Azamfc wakikubali kichapo cha mabao 2-0 kunako Mzizima Dabi, wakiwa wao ndio wenyeji wa mchezo ambao waliweza kupeleka mchezo wao wa Mzizima Dabi dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba huko visiwani Zanzibar, na mbungi imeweza kupigwa kunako uwanja wa New Amani Complex visiwani Zanzibar. Azamfc wanarejea wakiwa na vichwa chini kwa kukubali kichapo cha mabao 2-0 kunako huo mchezo. Leonel Ateba akiingia kambani, Fabrice Luamba Ngoma pia akiweza kuingia kambani, na wekundu wa Msimbazi Simba wakatakata katika mchezo wa tatu kunako ligi kuu soka Tanzania bara, wakihakikisha kwamba wanaendelea kujikusanyia point katika ligi kuu soka Tanzania bara ili kutimiza lengo lao ya kurudisha ufalme wao kunako ligi kuu soka Tanzania bara, wakihitaji kulirejesha kombe ambalo wamelipoteza ndani ya misimu mitatu mfululizo mbele ya masimu wao au watani wao wa jadi Young Africans. Hivyo sasa hivi kila game kwao ni muhimu na wanachohitaji ni alama tatu muhimu katika kila mchezo, na hivyo wamefanikiwa katika Mzizima Dabi. Wekundu wa Msimbazi Simba wamefanikiwa kuondoka na alama tatu hizo na mabao mawili yakiweza kufunga. Musa Kamara, golikipa huyu, amefanikiwa kuchaguliwa kuwa ni mchezaji bora katika mechi hiyo ya Mzizima Dabi, akiendelea kuonyesha ubora wake toka aliposajiliwa kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaweza kuzungumza pia moja kati ya sajili ambazo zimekuja kulipa kwa haraka zaidi na kuonyesha matokeo ambayo huenda watu wengi hawakutarajia ataonyeshwa kwa haraka ni golikipa Musa Kamara ambaye amekuwa imara na kufanya golikipa wa wekundu wa Msimbazi Simba Aishi Manula ambaye alikuwa golikipa namba 1 tunafahamu kuweza kukaa benchi, lakini pia Ali Salim bila kusahau Hussein pia na yeye wako benchi kwa kiasi hicho. Tunajua kwamba haya ilikuwa ni ingizo ambalo lilikuja mara baada ya Ayubu Lakred kuweza kupata majeraha ambayo yatamweka nje kidogo kwa muda mrefu kidogo kunako kikosi cha Simba. Hivyo maamuzi yakafanyika kuweza kumleta Musa Kamara na usajili huo umeweza kutiki kwa kiasi kikubwa. Leonel Ateba akiendelea kufanya yale ambayo Simba walihitaji kuyaona kutoka kwake kwa kuweza kufunga kunako huo mchezo bao la mapema kabisa, bao la uongozi. Leonel Ateba aliweza kuweka kambani. Mambo ndo yako hivyo. Kocha Fadlu Davids anaendelea kukisuka kikosi chake cha Msimbazi, bado anakuambia kwamba yupo katika matengenezo ya timu. Hatujui nini hasa au lini itakuwa ni hitimisho la utengenezaji wa timu, na hasa Simba tukiangalia inacheza vizuri inaendelea kupata matokeo katika mechi zao ambazo wanacheza. Tunafahamu ya kwamba tayari wako hatua ya makundi kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mambo yako hivyo kwa upande wa Msimbazi. Utashuhudia timu gani ya Simba ambayo inaendelea kutengenezwa kunako kikosi hicho, utatujuza. Lakini kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.